Kwa njia ya YouTube na kwa njia nyingine yoyote. Mungu, kutana nao, sema nao, na neno lako e Bwana likatufungue sisi sote sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi naendelea na ujumbe ambao niliuanza wiki iliyopita wenye kichwa chenye maneno yanayosema umuhimu wa mawasiliano katika uhusiano, au unaweza ukasema katika mahusiano, lakini sidhani kwamba mahusiano kwamba ni neno zuri la Kiswahili, tanisaisha, lakini umuhimu wa mawasiliano katika uhusiano. Na maandiko tuliyokuwa tumeyasoma, tulisoma katika Isaya sura ya kwanza na mstari ule wa 11 mpaka wa 20. Mpaka wa 20, lakini nitaangalia pale tu mistari michache, hasa ule wa 18. Anasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Bwana asifiwe. Sasa nilizungumza mambo mengi, lakini sitaki kurudi huko. Nataka kuanza tu kwa kusema kwamba mawasiliano yana mchango mkubwa sana katika kuanzisha na kuimarisha uhusiano. Uhusiano wowote ili uanze na kuimarika unahitaji sana mawasiliano. Huwezi ukaanzisha uhusiano na Mungu kama hakuna mawasiliano. Na uhusiano wowote kati yako na Mungu hauwezi kuimarika kama hakuna mawasiliano. Huwezi ukaanzisha uhusiano wowote na ambaye ni mkeo au mumeo. Uhusiano wenu ulianza kwa sababu ya mawasiliano. Na hayo na kuimarika kwa uhusiano wenu kunategemea sana mawasiliano mlionayo. Bwana asifiwe sana. Hakuna uhusiano unaoanza bila mawasiliano, na hakuna uhusiano unaoimarika bila mawasiliano. Haupo. Na ndio maana ukisoma kwenye Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 15 kuendelea kule chini, Yesu anasema ndugu yako akikukosa, Biblia ya Kiswahili inasema nenda ukamuonye. Biblia ya Kiingereza inasema go and tell him. Napenda hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu anachozungumza pale, anazungumza mawasiliano kwamba ndugu yako akikukosa, go and tell him, nenda kawasiliane naye. Mungu anaelewa umuhimu wa mawasiliano, jinsi ambavyo yanaimarisha uhusiano. Anasema ndugu yako amekorofisha, mume wako amekorofisha, mkeo amekorofisha, mchungaji wako amekorofisha. Anasema usimtumie message, go and tell him, nenda kamwambie. Japo hata message ni aina ya mawasiliano. Mungu angeweza kusema mtumie message, mtumie ujumbe, angeweza kusema, maana anajua teknolojia hii, lakini hakuona ni sawa. Anasema nenda kawasiliane naye. Bwana asifiwe sana. Maana tumezoea watu wa kizazi hiki, umekosewa kidogo tu, limessage ti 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 ti, ndumbwa umelirusha. Sio njia ya kimungu. Anasema mambo hayajakaa sawa, usitume message. Usimwambie mtu mwingine. Anasema nenda kafanye mawasiliano. Go and tell your brother, go and tell your sister, go and tell your wife. Nenda kamwambie. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja, nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nikakuta story ya kiongozi mmoja Wa dola ya Kirumi anaitwa Emperor Frederick. Yeye alitaka kujua sana uasili wa lugha ya wanadamu, asili yake ni nini? Asili yake ni nini? Inatoka wapi? Inakuwa kuwaje? Akasema hivi, akasema kama mtoto mchanga anapozaliwa asiposemeshwa semeshwa na watu, ataongea lugha ya kwake ya asili. Kwa hiyo akawachukua watoto wote waliozaliwa wale, akawaweka kwenye chumba. Alafu akatafuta manesi, akawaambia wahudumieni hao watoto, ila msizungumze neno lolote kwenye hiki chumba. Ilikuwa kazi ngumu sana kwa wale manesi. Unajua mtoto si lazima usemeseme naye. Sasa unamhudumiaje mtoto huongei? Sasa ile story inasema baada ya mwezi mmoja walikuta watoto wote wamekufa. Walikuta watoto wote wamekufa. Hiyo ni kuonyesha kwamba mawasiliano ni uhai. Mawasiliano ni uhai. Kwa nini wamekufa? Kwa sababu hawana mawasiliano na yeyote. Kwa hiyo wakawa wamekufa. Nataka nikwambie hivi, ndoa ambayo haina mawasiliano, kifo kinakaribia. Kanisa ambalo halina mawasiliano, kifo kinakaribia kwenye hilo kanisa. Taasisi yoyote ambayo haina mawasiliano itakufa. Kikundi chochote ambacho hakina mawasiliano hakika kitakufa. Mawasiliano ni uhai. Mawasiliano ni uhai. Ndio maana tunasema umuhimu wa mawasiliano katika uhusiano. Hakuna uhusiano wa kikundi chochote utakaodumu bila mawasiliano. Haiko ndoa yoyote itakayodumu bila mawasiliano, haipo. Sasa nilikwambia wiki iliyopita kwamba mawasiliano, ili tuseme mawasiliano yamefanyika sawa sawa, ni lazima mpokea ujumbe aelewe kile kilichomaanishwa na mtoa ujumbe kwenye ule ujumbe. Hiyo ni lazima. Kama mpokea ujumbe hawezi kupata maana iliyokusudiwa na mtuma ujumbe katika ule ujumbe, mawasiliano yanakuwa hayajafanyika. Tuko sawa sawa? Jamani, tuko sawa sawa? Kama Mungu anatoa neno lake, anatoa ujumbe wake, alafu wewe mpokeaji huelewi alichomaanisha Mungu kwenye ule ujumbe, nakwambia utatoka hapa kanisani utasema umetoka kukusali, lakini umetoka kapa, kwa sababu huna ujumbe ambao Mungu alikuwa ameukusudia, huna. Ndio maana sisi wahubiri tunajitahidi sana, na wakati mwingine tunamwambia Mungu, nisaidie niongee katika lugha ambayo kila uliomleta kanisani ataelewa ujumbe wako. Nisimwache mtu aliyesoma na asiyesoma, mkubwa na mdogo, mzee na kijana. Nipe lugha ambayo itamfanya aelewe ujumbe ulioukusudia. Ndio shauku yetu. Sasa wakati nasoma, mwalimu wangu wa communication, wa mawasiliano, alinitolea mfano, akasema tatizo kubwa katika mawasiliano ni mtu kutokuelewa ujumbe, kutokuelewa maana iliyokusudiwa kwenye ujumbe. Akatoa mfano akasema hivi, kulikuwa na mama mmoja anaokota embe kule kwetu Morogoro, miembe iko mingi sana. Kwa hiyo asubuhi ile mama yuko analimalima pale na kuokota okota maembe kwenye ule mti. Akawa anapita mama mwingine barabarani kule mbali, akamuona yule mama, anamwambia mama fulani, habari za leo? Yule mama anamwambia naokota embe. Watoto hawajambo? Anamwambia moja moja zipo bwana. Anaambia haya, mimi nakwenda. Anasema njoo ujionee mwenyewe. Jamani, mawasiliano yamefanyika hapo? Kuna mawasiliano? Habari za leo? Jibuni basi. Naokota embe. Watoto hawajambo?
Moja moja zipo, haya mimi nakwenda. Lugha gongana hapo, hakuna kabisa, hakuna mawasiliano kabisa, hamna. Sasa hebu fikiria, ndio mko kwenye kikundi, mko kwenye kikundi cha kwaya, kikundi sijui cha praise. Mwalimu anasema, jamani, habari za leo, mimi tangu juzi sijala chakula bwana. Jamani, sauti ya kwanza haijakaa vizuri. Una mambo ya, yani lugha zinagongana, hamwezi kufika. Hamwezi kufika. Lazima mpokea ujumbe ajue, apokee kama ujumbe ulivyokusudiwa. Sasa hii inaonyesha kwamba mawasiliano yana changamoto, na ndio maana mawasiliano yana changamoto, na ndio maana mahusiano yanavurugika. Ndoa nyingi zinavurugika kwa sababu ya ubovu wa mawasiliano. Makanisa mengi yanavurugika kwa sababu ya ubovu wa mawasiliano. Vikundi vingi vinavurugika kwa sababu ya ubovu wa mawasiliano. Mawasiliano, ndugu zangu, yana changamoto nyingi kwa anayetoa ujumbe na anayepokea ujumbe. Kwa sababu watu wanasikia maneno lakini hawaelewi ujumbe uliokusudiwa. Hawaelewi. Hawaelewi. Tatizo la kutafsiri vibaya ujumbe. Ujumbe unasemwa, mtu anatafsiri vya kwake. Sasa nikuulize, kilichomfanya yule mama aseme naokota embe ni nini? Habari za leo yeye anasema naokota embe. Kilichomfanya na kumsukuma mpaka aseme naokota embe ni nini? Unajua, wanasaikolojia wanasema hivi, watu mara nyingi husikia yale waliojiandaa kusikia. Sawa sawa? Watu mara nyingi wanajiandaa kusikia, wanasikia yale waliojiandaa kusikia. Kwa hiyo huyu mama hakuelewa ujumbe, lakini alikuwa amejiandaa kwa sababu anaokota embe, akafikiria kila anayemsemesha kule ni kwa habari ya mambo yake ya kuokota maembe. Habari za leo, naokota embe. Nini kilichomfanya ajibu kwamba naokota embe? Akatafsiri ujumbe tofauti. Ndio maana ndoa hazidumu. Ndio maana makanisa yanavurugika. Ndio maana vikundi havidumu, kwa sababu mawasiliano hayafiki. Huyu mama alikuwa na tafsiri potofu. Alijibu kwa kile alichodhani ya kwamba yeye ameelewa ujumbe, kumbe hakuelewa ujumbe uliotumwa. Ujumbe uliotumwa haukuwa unamuuliza anafanya nini, ulikuwa unamuuliza habari za leo. Hakuwa ameelewa, akatafsiri tofauti, akajibu alivyotaka yeye. Kuna wakati unamjibu mwenzako, awe mkeo au mmeo, awe mwalimu, awe kiongozi wako, awe nani, unamjibu vile unavyojibu ukifikiri umeelewa alichosema. Kumbe unakuja kujikuta kwamba hukuelewa kabisa alichosema au alichomaanisha mwenzako. Hukuelewa maana iliyobebwa katika ule ujumbe. Kwa hiyo siku zote tafuta kuelewa kwamba aliyesema amemaanisha kitu gani kabla ya wewe kuingiza maana yako kwenye huo ujumbe. Yule mama aliingiza maana ya kwake, sio maana ya mpeleka ujumbe. Aliingiza maana ya kwake. Ukiingiza maana ya kwako kwenye maneno ya mwalimu, wewe mwalimu ukiingiza maneno ya kwako kwenye maana ya kwako kwenye maneno ya watu unaoongoza, lugha lazima zigongane. Tafuta kujua aliyeongea amemaanisha nini. Usiingize maana ya kwako, utajibu au utareact tofauti. Wakati mwingine mawasiliano yana changamoto sana, kwa sababu watu wanakataa kuelewa kinachosemwa kwenye ujumbe kwa sababu ya mchafuko wa hali ya moyo huku ndani. Hujawahi kusikia mtu anasema sitaki kukusikia, sitaki kukusikia kabisa, usiniambie kabisa, sitaki kabisa, sitaki kabisa. Yaani huyo hata ungemweleza vipi hawezi kukuelewa, maana yake Sitaki kukuelewa, sitaki chochote. Kwa hiyo hawezi kupata maana uliyoikusudia kwenye ujumbe wako. Ukisema unapoteza muda. Muache kwanza ule mvurugiko wa ndani utulie, upone. Mwingine kwenye mawasiliano ukisema tu ye kasharukia, kashaenda kwenye conclusion. Najua. Na yani hujamaliza hata kusema. Najua. Sasa kama ulijua, ulikuwa unajua, basi haya sema mimi nilichotaka kusema sasa. Ongea mimi nilichotaka kuongea. Sio muache mtu amalize kwanza. Kwa sababu mtu mwenye busara atatulia kwanza, hata kama unajua anachotaka kusema. Hujui vyote, muache amalizie anachotaka kusema. Lakini mkeo ukasema hajafika mahali, umeshadakia. Najua, najua. Come on, unajua nini? Shut up. Sikiliza. Ndio maana tumepewa masikio mawili, tukapewa na mdomo mmoja kwa ajili ya kusikiliza. Sikiliza. Nagombana na watoto wangu kila siku kuvunja hiyo attitude. Najua baba, najua. Unajua mbona ufanye? Sikiliza kwanza uelewe. Najua. No, usirukie kwenye conclusion. Muache mtu aseme kwanza. Unaposema unajua, unaua mawasiliano. Unaua mawasiliano. Kama unajua kuna maana gani ya mimi kuwa hapa, nisikilize kwanza. Niache nimalize. Ndio kanuni ya mawasiliano. Baada ya hapo ndio uongee. Hizo ni changamoto za mawasiliano. Ukiwa na mwanaume ambaye anajua, hutaongea. Ukiwa na mwanamke ambaye anajua, hutaongea. Ukiwa na mwanakwaya ambaye yeye ndo anajua kila kitu, hutaongea. Ukiwa na mwalimu ambaye yeye ndo anajua kila kitu, hamtaongea. Ukiwa na mchungaji ambaye yeye ndio kila kitu, hamtaongea. Nasema hivi, umuhimu wa mawasiliano katika uhusiano. Msikilize mwenzako kwanza. Uwe mvumilivu hata kama unajua. Sikiliza. Na mimi nawaambia hakuna kitu kigumu kama kumsikiliza mwingine. Tumuombe Mungu sana. Kusema ni rahisi, kusema ni rahisi. Lakini umemsikiliza mwenzako hoja yake, umemsikiliza mkeo hoja yake, umemsikiliza mmeo, umemsikiliza rafiki yako hoja yake, msikilize. Sasa Mungu anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Kwa nini Mungu anasema maneno haya? Hii ni dalili ya kuwa hakukuwa na mawasiliano. Kukatika kwa mawasiliano